Tumekuja kwenye hiki kijiji cha Nori kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu matumizi bora ya umeme. Nori ni mgodi mzuri tu, una vitu vingi sana ambavyo vinatumia generators na pia wanatumia diesel ambayo ni mafuta ambayo gharama yake ni ghali sana. Kwa hiyo ambacho tumekuja kuwashauri hawa kwamba wanaponunua vifaa ambavyo baadaye watakuja kuanza kutumia umeme, basi wanunue vifaa ambavyo vina matumizi madogo, na pia waangalie sana quality na standards za vifaa, wasiangalie gharama ya kifaa, waangalie je, hichi kifaa matumizi yake yako vizuri au hapana. Basi tumekutana na wachimbaji mbalimbali na tumewaelezea, tumewapa elimu kuhusu matumizi bora ya umeme na wametuelewa. Kwa hiyo hapa sasa hivi kilichobaki ni wao kuangalia kama wataweza kupata vifaa hivyo na waweze kuzalisha, wanazalisha dhahabu kwa gharama nafuu. Kwa hiyo TANESCO tunaahidi tutawaletea umeme ili hao wachimbaji wadogo wadogo waweze kunufaika. Huu mradi ni kwa sababu sasa hivi tumemaliza huu mwaka wa kifedha wa 2019 kwenda 2020. Sasa hivi tuko kwenye mwaka wa kifedha 2020 2021. Kwa hiyo mradi tayari umeanza kutekelezwa na hao watu ndani ya miezi 5 au 6 tayari watakuwa wamewashiwa umeme.
Najua watu hawa ni watu ambao wanahitaji umeme kwa kasi sana, kwa sababu umeme ukija hapa ni utaleta maendeleo makubwa na utaongeza pato la nchi na pato la taifa, kwa sababu hawa wanahitaji umeme kwa sababu ya kazi yao ya kuchakacha dhahabu. Kikubwa mwananchi wa Nori itakuwa kwamba ajue taratibu za kuunganisha umeme. Moja ya taratibu zetu ni kwamba umeme huu atabidi afanye mtandao wa waya, atandaze nyaya kwenye nyumba yake kwa kutumia wakandarasi ambao TANESCO inawatambua, na tumetoa listi ya wakandarasi ambao kwa mkoa wa Dodoma wanatambulika. Akishafanya utandazaji wa nyaya, basi atachukua fomu ya maombi ya awali TANESCO. Fomu hiyo inapatikana bure kabisa. Akikamilisha, mkandarasi atamgongea muhuri. Baada ya hapo, surveyor atakuja kukagua eneo hili jinsi ya kupatikana umeme, na kwa sababu wako chini ya halmashauri ya kijiji wataunganisha umeme kwa gharama ya shilingi 27,000 tu, na wale ambao watahitaji umeme wa 920 na senti 74. Hii ni kumwezesha mwananchi huyu kutumia umeme katika kuendesha mashine zao. Najua wananchi wa hapa wanachekechea dhahabu kwa kutumia mafuta ya diesel ambayo ni gharama kubwa, ambapo akiamua kutumia umeme wa TANESCO atapunguza gharama hii ambayo anatumia kwenye mafuta, na gharama hii ataiwekeza zaidi kwenye mambo ya uchekechaji wa dhahabu, na hivyo kuongeza pato lake kama mwananchi. Na vile atapokuwa anauza zile dhahabu, ina maana kama Tanzania itaweza kupata pato kupitia kodi ambayo itakuwa inauzwa na dhahabu hii. Lakini wananchi hao pia pamoja na kupata umeme, tunapenda kuwashauri jinsi ya kutumia matumizi bora ya umeme. Matumizi hayo tunapenda tumewafundisha jinsi ya kutumia umeme vizuri kwa kuzingatia tabia ya kutumia umeme vizuri. Pale ambapo vifaa vya umeme havitumiki basi vizime. Na pia tumewashauri jinsi ya kununua vifaa bora vya umeme. Vifaa bora vya umeme ni vile ambavyo vinatumia nishati kidogo, ambavyo pia itasaidia wao wenyewe kutumia umeme kwa ufanisi na vifaa vyao kukua katika ubora na uwekezaji wao ukae katika kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu wakitumia vifaa ambavyo sio bora itapelekea kuungua kwa maeneo yao na kuungua kwa nyumba ambayo itakuwa ni hasara. Kwa hiyo kama TANESCO tunashauri watumie vifaa bora vya umeme kwa kuzingatia standard ya vifaa bora ya umeme. Pia tunashauri tumewapa washauri ambao wa kuwashauri jinsi ya kuunganisha umeme kwa njia bora na ya ufanisi. Kuacha mbali na hivyo, tumewajulisha kifaa cha umeme tayari ambacho tunakiita Red Board. Kifaa hichi kinamsaidia yule mwananchi ambaye wananchi wengi huko hawana nyumba kubwa, wana nyumba ndogo. Kuepuka gharama kufanya wari kwa kipindi hichi ambacho wako kwenye kazi ya kuzalisha, basi watumie kifaa cha umeme tayari ambacho kinapatikana TANESCO kwa gharama 36,000 tu, waweze kuunganisha umeme kwa bei nafuu, ambayo atalipia 27,000 ya mita ya umeme pamoja na 36 ya kifaa cha umeta. Hivyo atakuwa anaweza kupata umeme kwa nyumba yake ndogo ya vyumba viwili. Mbali na hivyo, tumewasisitiza juu ya usalama wa miundombinu, kwa sababu huku tutaleta umeme. Ulinzi wa miundombinu ni jukumu la mwananchi, kwa sababu ile tayari ni mali ya serikali. Kwa kila mwananchi alinde miundombinu ambayo inakuja huku, na pia kipindi cha mabadiliko ya hali ya hewa, kila mwananchi amlinde mwenzake kwa kuwa na kukaa sehemu salama. Wasifanye biashara chini ya mifumo ya umeme. Tutapoweka mashine umba au transformer, basi sio sehemu ya mama kufanya biashara yake ya mama ntilie au sehemu ya kuuza dhahabu. Hapana. Ile ni miundombinu inayoleta umeme maeneo haya na sio sehemu ambayo ya kufanya biashara mbalimbali au ufugaji au uvuvi au mambo yote ambayo yanafanyika chini ya mifumo ya umeme ambayo haistahili, sio sahihi na sio salama. Pamoja na hayo, walinde miundombinu yetu na kuwalinda watoto wasichezee mifumo ya umeme majumbani na nje ya nyumba zao. Hii ni kuleta usalama wa eneo hili ili umeme huu ulete tija na mafanikio kwa watu wote, ubadilishe maisha ya watu hawa. Sasa hivi wanatumia vibatari, wanatumia mafuta ya diesel, ni gharama sana. Tunaomba umeme huu utakapokuja, kila mwananchi asisitize zake aunganishiwe umeme kwa gharama nafuu. Napenda kuhakikisha wananchi wa eneo tunawakumbuka na tunaenda kushughulikia swala hili waweze kupata umeme kwa uharaka, kwa sababu hili ni pato kubwa la taifa na sisi kwetu itakuwa ni pato kubwa kwa shirika. Itaongeza mapato yetu na pia katika kuongeza mapato yetu wananchi hao wawe na maisha mazuri. TANESCO tunaangaza maisha.
Kwa hiyo tumewasihi wateja wetu waweze kusubiri huduma ya umeme ili waweze kuletewa, na wakishaletewa waweze kufanya taratibu za kuweza kuwekewa umeme kwenye maeneo yao. Lakini pia ili uweze kuwekewa umeme kuna taratibu zinatakiwa kufuatwa. Mteja anatakiwa achukue fomu TANESCO, afanye wiring ili aweze kujiandaa kuwekewa umeme kwenye maeneo yao ama majumbani kwao. Kwa hiyo ili mteja aweze kupewa umeme ni lazima TANESCO tumtambue, aweze kuchukua fomu, na fomu haziuzwi, fomu ni bure, zinapatikana TANESCO ama wilaya yoyote ambayo anaweza akachukua fomu na aweze kupewa huduma ya umeme ikiwa. Kwa hiyo atashauriwa aweze kuchukua fomu, afanye wiring nyumbani kwake ama kwenye migodi ambayo wanasubiria kuwekewa umeme. Kwa hivyo akishafanya wiring, akishajaza na zile fomu arudishe ofisini ili tuweze kuja kwa ajili ya kuwafanyia survey pamoja na kuwapa gharama za kulipia na kuweka umeme. Kwa hiyo huku ni eneo la mradi, wateja watalipia 27,000, watawekewa umeme majumbani kwao.
Ni kwamba uhitaji wa nishati ya umeme ni mkubwa sana maeneo haya, kwa sababu ukiangalia kwanza wananchi kwanza wa kawaida, lakini na upande sasa uzalishaji. Kwa mfano tunayo maduara kama yanavyoonekana upande huu. Maduara haya ni marefu, kina chake ni karibia mita 4. Sasa kuna maji chini, lakini isitoshe kuna kuyatoa yale mawe chini kwenda juu. Sasa hali hii inatugharimu sana kutumia dizeli kwa maana ya mitambo ambayo inatoa maji, pampu za kutoa maji ikiwa ni pamoja na winchi. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kuna makarasha ambayo kwa siku tunatumia kama karasha moja ni lita 15 za dizeli kila siku. Na hapa mgodini kuna zaidi ya makarasha 50. Kwa hiyo utakuta kwamba uhitaji ni mkubwa sana wa nishati hiyo. Lakini mbali na hiyo kuna viwanda vya uchenjuaji. Kuna kitu kinaitwa vat leaching. Kwenye vat leaching wanahitaji umeme. Lakini kuna CIP, mitambo mikubwa. Sasa hawa ndo wanatumia umeme mkubwa sana. Tuna wawekezaji kama wawili hivi. Kwa hiyo wote hawa nao wanahitaji umeme. Kwa hiyo utakuta kwamba uhitaji wa umeme katika eneo hili ni mkubwa kabisa kiasi kwamba watu nafikia hatua hata ule uzalishaji wetu unashuka kwa sababu ya kukosa uhitaji, kwa sababu ya kukosa hii nishati ya umeme. Kwa hiyo sasa tunaomba kama itawezekana mradi huu uwahi kufika hapa mgodini ili maisha yetu na vipaji vyetu.